Production. Mr. Wise Classic.
Haya mapenzi kizunguzungu ya wanadamu tena
Touch za secular kidogo hapo.
Yes, sana.
Bado alikuwa na zile touch za secular hivi. Yes.
Yeah.
Yeah, uko sawa?
Niko sawa.
Ah, nakuona.
Sawa. Muziki umeshika.
Mziki umeshika. So Mr. Wise, kwenye mziki tangu uingie tuseme kwenye utoke kwenye secular ukakuja kwenye gospel.
Yes. Yes.
Ni wapi ambapo unacheki kweli uko mahali kwa sawa kabisa yani?
Kwenye gospel niko mali sawa.
Mhm.
Yeah, kwa gospel niko sawa kabisa na hapo ndipo Mungu aliniita.
Yes. Aha.
Yeah.
Wanasema kwamba siku hizi katika kazi ya mziki ni kazi pia, unaelewa eh? Na ni huduma pia pale eh?
Yeah. Yes.
Inalipa kulipa. Ishaanza kukulipa wewe?
Okay, kwa upande mwingine ninaweza nikasema imeanza kunilipa kwa sababu huduma washaanza kunilipa hizi sites pale nimezi upload zimeanza kunilipa.
Mhm. Mhm. Ndio. Yeah.
Then pia kuna shows kadhaa nimepata zinanilipa.
Aha. Okay.
Yes.
Aha. Kwa hivyo mziki unalipa.
Muziki unalipa.
Aha. Support ya wazazi iko vipi? Before na after kuokoka?
Okay. Support ya wazazi ilikuja after kuokoka.
Okay.
Because hata nilikuwa nimeacha mziki nikaamua kuachana na mziki kabisa kwa sababu mzazi alikuwa amekataa kunisupport. Sasa nikawa ni mimi nang'ang'ana everything.
Mhm.
But after kuja kuokoka nimerudi kwa Mungu, then sasa saizi wamenishika mkono, everything nahitaji they support me.
Aha.
Yes.
That's good.
Yes, na mashairi yako ukianza kuandika mziki wako huwa inatokana na nini?
Okay, mi mashairi yangu mengi huandika kupitia experience ambayo nimepitia.
Yes.
Sana sana huandika kupitia experience.
Alafu pia tunajua kuna wasanii wengine wengi sana hapa nchini wa gospel ambao huwa unawaangalia. Ni msanii gani wa gospel ambao huwa anakupa motisha sana ya kuzidi kufanya kazi ya Mungu?
Okay, Kenya. Sijui outside, but Kenya kuna msanii ambaye nampenda sana, David wa Mombasani.
Yes. David D.
David, yes.
Yeah. Ni kitu gani ulikiona kwake ukasema mimi natamani sana huyu jamaa anafanya kazi nzuri?
David ako na moyo wa ile kazi anachokifanya, anajua ni kitu gani anakifanya.
Mhm.
Yes, anafanya ile kazi anaifanya na passion.
Yeah.
Na hiyo ndio inanipa motisha kwamba kile ninachokifanya pia nikifanye kwa moyo wangu wote.
Mhm.
Yes.
Okay, ni kitu gani ambacho kinafanya Mr. Wise stand out kwa wasanii wengine wote wa gospel?
Okay. Sijui kitu gani kwa sababu mimi kama mimi ninajiamini.
Yeah.
Jambo la kwanza. Najua kwamba nikiwa niko na Mungu nitafika, but sijui watu wengine wanaona kitu gani kwangu. Unajua mimi siwezi nikajijudge mimi kama mimi, but mtu atakwambia ninaona wewe uko na morali fulani. Yes.
Aha.
Yeah.
So mimi najuaga once kama umekuwa kule upande ule mwingine afu uvuke upande huu mwingine, wewe unapotezaga marafiki sana. So wale marafiki zako bado wapo?
Okay, walipotea. Yes.
Wote.
Yeah, walipotea wote.
Mpaka ule wa class 7.
Walipotea ndio nimeanza kutangulia kwamba hata sijui alipo saizi. Yes.
Hujui alipo.
Sijui alipo,
Mm.
Yeah.
alipotea na ndio hivyo, but nilipoamua kuokoka nilijitenga na marafiki wote, nikaanza sasa Mungu anipatie wale marafiki wa sawa.
Okay.
So wewe ndo ulijitenga ama wao ndo walijitenga na wao?
Mimi ndo nilijitenga, nilikata ule urafiki because najua ningeendelea kubaki nao wangenirudisha.
Aha. Yeah.
Yes.
Na mimi nilikuwa nimefocus kumtumikia Mungu.
Aha.
Yes.
So tukija hapo hivyo bado okay, pale mtaani still bado kuna vijana ambao bado wako side nyingine, unaelewa?
Yeah. Yes.
So wewe kama Mr. Wise unafanyaga nini kuhakikisha kwamba labda wanabadilika labda?
Okay. Mimi niko na Mungu alinipa kibali ya kuongea na vijana na wakanielewa.
Mhm. Mhm.
So mi huwa napenda kuadvise vijana pale walipo na washauri, na nashukuru Mungu kuna kadhaa wamenisikiza, hata wengine wako pale kanisani kwetu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wako hivyo, wako vizuri sasa hivi.
Yeah, wamerudi wako vizuri.
Aha.
Yes.
Vazi gani wewe inakubamba sana?
Kwa Bible.
Yeah.
Okay, kwa Bible mi napenda mhubiri sana.
Aha.
Maana mhubiri 12.
Mm.
Tumtumikie Mungu tukiwa vijana, tukiwa na nguvu, kabla hazijakuja siku zilizo mbaya.
Yes. Yeah.
Nao ni wakati kama vijana tumtumikie Mungu, maana sisi ndio tuna nguvu. Wakati utakuja, wakati utatamani kumtumikia Mungu, lakini hautashindwa. Uko na familia pale inakuhitaji, uko na mke pale, uko na watoto pale wanakuangalia. Utakuwa ile nafasi ya kumtumikia Mungu unaikosa.
Yes, kama msanii kuna chenye tunaweza sema mafanikio kwa msanii. Ukisema tukisimama hivi tuseme msanii fulani ako na mafanikio, amefanikiwa sana. Unaweza iongelelea vipi?
Okay. As in, naona mimi mafanikio ya msanii, mimi ninajua Mungu hubariki. Najua kwamba Mungu hubariki kwa wakati wake, na kitu kinachohitajika ni subira tu kwa msanii.
Yes.
Bas.
Subra. Na hiyo ndio wasanii wengi wamekosa kuwa na subra na wamekosa kumtafuta Mungu.
Yeah.
But unapomtafuta Mungu na unapokuwa na subra, hakika Mungu atakufikisha unapohitaji kufika.
Alright.
Ni kweli sana.
Ngoma yako mpya inaitwaje? Kwa sababu tumebakia na dakika 7 tu hapa hivi tumpatie Yatapita.
Okay, yatapita. Yes.
Mambo gani yatapita?
Okay, this song niliimba kwa ajili ya ajali. Kuna wakati last year nilikuja nikapata ajali
Yeah. Yeah.
Samburu ambayo iliua mtu mmoja, na ikawa na ushuhuda ambapo nikiutoa ushuhuda unaweza uamini ama usiamini, pale Mungu aliniokoa. Hiyo ajali iliua mtu na ni mimi ndio nilikuwa nimehesabika niende. Tuligongwa na pikipiki, mimi nikiwa katikati, mimi nikiwa nyuma, gari ilitugonga kwa nyuma, lakini mimi wa nyuma ndiye niliyeokoka, ule wa katikati akaiaga dunia on the spot. Yes. Ndiposa nikaandika huu wimbo Yatapita.
Yatapita. Hebu tupatie kidogo akapela hivi tuiachie.
Yes. Nashukuru umeniita Bwana, nimekujia usiku na mchana, nitakuimbia, nitazidi kupambana.
Nashukuru umeniita Bwana, nimekujia usiku na mchana, nitakuimbia, nitazidi kupambana, kujitafutia riziki haivutwi kwa kamba, bora kuwa na subira. Sio kama jana na leo nitalia, maana yupo Maulana ananipigania. Sio kama jana na leo nitalia, maana yupo Maulana. Wo. Shibe kusaka kulala majalalani, kurandaranda mitaani, kuishi maisha ya chini abadani, ni kwa muda tu. Japo shida zangu zitonikatisha tamaa, maana yupo Mungu atanifikisha salama. Alivyo mwema ananiwazia
Brand new kutoka kwa Mr. Wise Yatapita. Ikiwa zimesalia dakika 4 ikaweza kutimu saa 11 kamili. Upande wa pili mbona kama Mwangi yuko tayari. Lakini kabla hapo Mr. Wise, kuna watu ambao sasa hivi wamekusikiliza, wengine wanakusikiliza, wengine wanakufuatilia, wengine wanakujua.
Yes.
Na kuna wale ambao hawajakufahamu vizuri. Labda kuna mtu anataka kufuata pale kwenye social media platforms, kuna wengine kwenye YouTube, muziki zako zinapatikana wapi?
Okay, muziki zangu zinapatikana YouTube, kwenye YouTube channel ukisearch Mr. Wise Classic utazipata. Ukiingia kwenye mdundo.com search tu Mr. Wise Classic utazipata. Ukiingia tena kwenye TikTok Mr. Wise Classic, Facebook yeah, Mr.
Yaani kila mahali Mr. Wise.
Wise Classic, hivyo tu.
Aha. Mayouth unawaambia vipi? Umesema wewe ni kiongozi wa mayouth.
Yes.
Yeah, unawaambiaje sasa hivi?
Chenye ninaweza nikawaambia ni kwamba kama uko na nia ya kufika mahali na kama uko na malengo kama kijana, don't, yani usitoke nje ya yale malengo yako. Yeah. Kaa focus na ukimwamini Mungu utafika.
Utafika, au sio?
Yes.
Abadani.
Kuna watu ambao wamekusupport sana, unaelewa eh? Labda ungependa kwa shout out, kuwapiga, kuwashukuru pia.
Katika maisha yako ya kimuziki.
Yes.
Yeah, big up.
Wataje?
First, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mbali huwa amenifikisha, maana yeye ingelikuwa sio yeye singelikuwa hapa.
Yeah.
Pili, baba yangu mzazi amekuwa my pillar, amekuwa kiongozi wangu, amekuwa akinisupport kwa kila jambo ninahitaji, ananisupport. Mamangu pia naye sitamsahau because amekuwa akinipa ushauri, mwanangu fanya hivi, fanya hivi, pita njia hizi utafika.
Yes.
My producer LP, napenda kumpa kwa kazi anazonifanyia.
Au sio?
Yes. And then kwa my videographer Jack Films.
You okay?
Yes.
Alright, shukrani sana kwa kufika studio. Labda kuna la ziada kabla tumalizie?
Okay. Nashukuru pia Baraka FM kwa ajili ya nafasi kunipatia. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwazidishia.
Yes. Amen. Amen.
Asante.
Yes.
Yajayo katika habari.